Where Tanzania's Karim Mtukazi Mandonga lived up to his billing to beat Kenya's Daniel Wanyonyi in a non-super middleweight title fight at the Kenyatta International Convention Center on Saturday night. After an evenly contested first two rounds, the Tanzanian upped his game in the subsequent rounds on a defenseless Wanyonyi, who barely survived through the fourth and fifth rounds. In another bout, Kenya's Rayton Okwiri claimed a unanimous point decision to beat Tanzania's Shabani Ndaro in their 8 middleweight bout.
Sio amekuwaje? Nilishakuahidi kwamba nampiga, atake anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa sugunyo. Hii sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani nimemhoji kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale Mandonga mtu kazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio sugunyo tena.
Mechi kidogo imetoka timing juu nimekuwa nje ya ring kwa miaka kama 5, nimerust sana, nimelearn kwamba yeye hucheza kila kwa mara, na ikiwezekana nipate muda mzuri wa kutrain, tutafanya rematch.
All right, and he remained positive until he won.